Okay, uhali gani? Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, nikualike na nikukaribishe sana kwenye kipindi pendwa ambacho mara zote kimekuwa kiki husika na masuala ya maisha ya watu kama simulizi, kama funzo, yale ambayo wameyapitia tunayageuza kuwa somo kwa wale wanaotazama, lakini pia kuwapa nguvu na moyo wengine ambao wanapambana, wasione kwamba kuna changamoto ambayo inawafanya kwamba wasifanikiwe. Kuna watu wamepitia changamoto kubwa sana ambazo leo hii zinabakia kuwa simulizi na kuwa funzo kwetu. Leo hii niko na Bayo kwenye The Unique Story. The Unique Story, my life is true story. Kwamba maisha yake yeye tu binafsi ni historia au ni simulizi ya kweli kabisa. Leo Bayo yeye ana historia ambayo kwanza ngoja nikupe intro ambayo ikufanye uendelee kuitazama hii historia yake kupitia kipindi hichi ambacho kinaongozwa na mimi. Bayo ni kijana wa Kitanzania ambaye ni mwenyeji wa mkoa wa Manyara, lakini hivi sasa ni mtu ambaye yuko Arusha anapambana na maisha yake. Ni miongoni mwa vijana ambao wamefanikiwa kwa kiasi chake. Hapa tulipo ni nyumbani kwake, lakini ni mtu ambaye anamiliki biashara ya magari zaidi ya matatu ambayo yeye anasimamia na anafanya biashara ikiwa ni sehemu ya kipato ambacho anajipatia, lakini ni mtu mwenye familia ya mke na watoto. Kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema ni mtu mwenye uchumi wa kati unaoelekea kwenye uchumi wa juu, lakini kabla ya hapo alizaliwa kwenye familia ambayo ni ya chini kabisa, maskini, ambayo alikimbiwa na baba akalelewa na mama peke yake. Wakati analelewa na mama peke yake kulikuwa kuna dogo zake, inatakiwa amtunze mama, inatakiwa atunze wadogo zake, alafu yeye mwenyewe hawezi hata kujihudumia, huku baba akiwa na uwezo, mwanajeshi, akiwa Dar es Salaam huko katika huku na kule, alianza kupambana kumtafuta baba yake. Lakini alipata mateso na vipigo vikali sana baada ya kufika kwa baba yake. Baba hajamkataa na kumkana kwamba sio mwanae, lakini hakutaka tu kuwa naye karibu. Akawa anamuuliza, unatafuta nini? Unafuata nini? Mbona mimi nimeshawatelekeza huko na mama yenu, wewe unakuja mjini huku kunitafuta, unatafuta nini? Huku akieleza michakato kadhaa ambayo kwamba anaifanya kwa ajili ya kuwezesha kumtafuta baba yake. Lakini hadi leo hii tunavyozungumza, Bayo anasema kwamba yeye siku akifa baba yake asifike kwenye kaburi lake, maana yaliyojiri baina yao ni mambo mazito sana. Hii ni sehemu ya kwanza ya The Unique Story nikiwa na Bayo. Labda ndugu yangu Bayo, unaweza ukaanza kwa kutueleza kwamba wewe ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa mwaka gani, na kwa kiasi kikubwa kisa chako kinahusiana na nini kwenye The Unique Story?
Mimi kisa changu, mimi kwanza ni mwenyeji wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Majina yangu inaitwa Cloud Leonard Bayo. Kabila langu mimi ni Mnyisanzu, japo watu wengi wanasema mimi ni Muirak, lakini ukweli uko hivi, mimi sio Muirak, mimi ni Mnyisanzu. Wanyisanzu ni wenyeji wa Singida, lakini mimi nimezaliwa mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Nilipenda kuleta hii story kwa sababu nilijaribu kuona juzi, nilijaribu kufuatilia kisa cha Ommy Dimpoz na mzazi wake wa kiume. Ilinigusa mimi kwa namna moja ama nyingine, ilinigusa ile kisa chake ilinigusa sana, kwa sababu nilipata kumsikiliza yule mzazi baba yake akielezea kwa machache, lakini baadhi ya maneno aliyoelezea kidogo mimi yalinigusa, yakanichangia hadi mimi kutaka kuongelea ya binafsi. Kajua kumbe kuna wazazi wa aina hiyo, kumbe sio mimi tu na wazazi wa upande wangu.
Okay. Sawa, labda tumkumbushe tu mtazamaji kwenye hicho kisa cha Ommy Dimpoz inaonekana kwamba Ommy Dimpoz alitoa ufafanuzi baada ya baba yake kuonekana anahojiwa na watu na kulalamika kwamba Ommy Dimpoz hana mawasiliano naye muda mrefu na ni mtoto wake. Ommy Dimpoz akaeleza kwamba baba huyo kwa kiasi kikubwa hajamlea kuanzia utotoni, huku akienda mbali zaidi akieleza kwamba mama yake alipofariki huyo baba yake alishindwa hata kufika kwenye mazishi na kumzika. Hiyo ndio ambayo wewe imekufanya leo hii tunazungumza kwenye The Unique Story.
Yes, na naongezea zaidi, nafikiri hata huyu babake na Ommy Dimpoz ukikompare na ya mimi na story yangu, huyo babake na Ommy Dimpoz ana afadhali, kwa sababu nilijaribu kucompare na mimi wa kwangu nikagundua wa baba Ommy Dimpoz ana afadhali, yani kuna kaafadhali fulani hivi yeye ana at least yani ile mimi ningeweza hata kidogo.
At least yule angekuwa baba yako ungemkubali yani.
Kwa nini nimesema haya maneno? Kwanza mimi kwa historia, babangu na mamangu walioana mwaka wa 80. Walipooana mwaka wa 80 wakapata mtoto wao wa kwanza ambaye ndio mimi hapa. Na kwa historia mimi nilizaliwa wilaya ya Mbulu, kwenye hospitali ya wilaya ya Mbulu. Baba wakati anamuoa mama hakuwa na yale maisha kusema labda amejenga ana kwake, hapana, alikuwa bado yuko kwao. Kwa hiyo mamangu alipokuwa mjamzito amekaribia kujifungua mtoto wake wa kwanza ambaye ndio mimi, alimchukua akampeleka kwa mama yake mkubwa, mama yake mkubwa ambao alikuwa anaishi Mbulu. Kumfikisha pale, wakawa wako pale kwa mama mkubwa ambao sasa kwangu ni bibi, sio? Mimi mamangu akapata ndo mimi nikazaliwa Mbulu, hospitali ya wilaya ya Mbulu. Sasa wakati mimi nimezaliwa nikiwa na mwaka mmoja, babangu alibahatika kwenda jeshini. Alijiunga na jeshi. Mzee wakati amejiunga na jeshi, mimi nilikuwa na mwaka mmoja. Na wakati huo ilikuwa ni mwaka wa 82. Mama yangu tena ni mjamzito, mtoto wa nyuma yangu mimi. Yaani mimi na mdogo wangu tumefuatana. Yaani ukituona tunafikiri mapacha, tuko karibu karibu sana. Wakati baba anapata nafasi ya kuingia jeshini, mama alikuwa mjamzito, mtoto wa pili. Wakati wa kwanza ambao ndo mimi na mwaka mmoja. Kwa hiyo si tukaachwa pale kwa bibi Mbulu. Na sio bibi mama yake mzazi, ni mama yake mkubwa. Baadaye baba alipoenda jeshini, mama akakaa pale, unajua maisha kukaa kwa ndugu, alikaa kwa muda mrefu kidogo. Baadaye naona akafika mazingira kujifungua, amekaribia kujifungua. Nafikiri sijui kwaje kwaje, mama akatoka kule akaelekea akaenda Babati mjini kwa dada mama yangu na dada zake pale Babati mjini, ni wake za watu wakati huo. Kwa hiyo mamangu mtoto wa nyuma yangu akazaliwa Babati mjini. Yaani maisha ya mama yakawa ni ya kutangatanga na watoto wake. Sasa akawa tayari na watoto wawili, mimi wa kwanza, wa pili anaitwa Cleofa. Sasa mamangu alipokuwa na watoto wawili, kulikuwa sasa hakuna tena upande wakati ule mna cha simu kama sasa hivi unapiga simu na nini. Kwa baba tu ameondoka, sasa mama maisha yake yakaanza ni ya kutangatanga kwa sababu baba hayupo.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna mawasiliano yoyote.
Hakuna nyumba ambayo utaweza sema labda mama aliachwa kwenye nyumba, hakuna. Mama aliachwa tu kama vile ameachwa barabarani. Kwa ndugu tu, sio?
Kwa wifi yake, kwa maana ya
Sio kwa wifi, kwa mama mkubwa wa baba, yani kama vile sio nisemeje?
kwa yani kwa mkwe wake mdogo, mkwe wake mkubwa yeah.
Mkubwa, yes. Kwa mama sasa maisha yake kaanza kutangatanga, leo anaenda anakaa kwa ndugu huyu na watoto wake wawili. Unavyofahamu maisha za kwa watu, mara pengine inashindikana, mpaka inafika wakati anaenda kuishi kwenye nyumba za watu kufanya kazi kama house girl ili aweze kutunza watoto wake, aweze kupata pa kujiegesha na watoto wake wawili.
Unapozungumzia house girl ni kama kufua, kufagia nyumba, kuosha vyombo.
Yes, nyumba za kazi. Yes. Ndio. Ilikuwa ni kazi ya mama yangu na watoto wake. Kwa hiyo sasa maisha ikawa ni ya tabu sana.
Hapo Babati
Wakati huo, yes, Babati, leo Babati, kesho sijui kwenye nyumba za ndugu ndugu, nyumba za watu binafsi, za watu baki kwenye mazingira ya kazi kama hizo, ili tu aweze kuendesha maisha yake na watoto wake wawili aliokuwa, ukizingatia bado walikuwa wadogo sana. Yaani mwingine labda anamweka mgongoni, mwingine anambeba hivi, ndio maisha ya mamangu alioishi na sisi watoto wake. Baba alishaondoka. Sasa kwa wakati huu hatuwezi kumlaumu, hatuwezi kusema labda hajafika kiwango cha kumlaumu bado, pengine hatujui huko aliko ana mambo gani na nini, na ukizingatia aina ya kazi aliyokuwa anafanya, tulikuwa hatuwezi kumlaumu. Baadaye mama akahangaika na hayo maisha kwa muda mrefu kidogo. Baadaye ndugu upande wa mama ambao ni mama yake na baba na mama yangu ambao ni bibi yangu sasa mzaa mama, ana watoto wake ambao mimi mama yangu kwao yeye ni wa mwisho. Ikabidi ile familia ikae baada ya kuona mtoto wao anateseka. Yule bibi akakaa na watoto wake wa kiume akasema, jamani, huyu mtoto wetu anateseka, anaishi maisha ya kutangatanga, tutumie njia gani ili walau tumsaidie? Kwa ile familia ikamuita mama yangu, wakampa eneo kama la nusu eka
kwa wajomba sasa wale
kwa kule kwa wako kwao, sasa nyumbani kwao panaitwa Dareda Mission,
nyumbani kwao, ina maana upande wa mama yako, upande wa baba yako ndio sasa ndio kwa wajomba zenu,
upande wa mama. Yaani mama yangu akaitwa na mama yake upande wa jomba, sio?
kwa wajomba ndio wajomba zenu ya.
Yes. Wakamwambia mama, mama yake akakubaliana na kaka zake. Unajua kule kwenye mila zile za watu wa kule, kwa sababu mama yangu yeye kabila lake ni Muira asili, japo mimi upande wa baba mimi ni mwenye Sanzu. Sasa kule kwenye kabila mila za Waira, watoto wa kike akishakuwa na mtoto Akishafika umri wa kubeba ujauzito na kuwa na mtoto huwa hawamthamini kivile, yani wanamtenga, yani yes, hiyo haki haipo.
Yaani hana haki ya kurithi, hawezi kupewa ardhi na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni ile familia tu iliona huruma kwa binti yao, kwa sababu anateseka na wale watoto, wakaamua kuchukua kieneo kidogo, wakamwambia hii eneo tunakupa, utalilipia kidogo kidogo, pale utakapata chochote utakilipia.
Dareda.
Dareda Mission. Mama akapewa ile eneo. Alipopewa ile eneo akafanya vibarua. Kabla hajaweza kujenga chochote pale, tukawa tunakaa tu kwa ndugu ndugu, kwa wajomba. Kwa mama akaweza kujenga kijumba kidogo cha matope. Unajua yale manyumba vidogo vya matope, vya rumu moja tu cha matope.
Na wakati huo anajenga tayari, ili kuepusha mgogoro baadaye, labda kuna maandishi yoyote ambayo aliandikwa kwamba hilo eneo anapewa yeye.
Kwa upande wa ndugu zao kule walikubaliana, hakukuwa na maandishi, lakini baadaye maandishi yalikuja baadaye. Lakini kwa wakati ule waliaminiana tu, walikubaliana.
Kwa hiyo baadaye mkapata maandishi na hati ya lile eneo.
Yes, baadaye. Sasa tunalo. Sasa baadaye wakati tumeanza kuishi kwenye ile nyumba ya matope ya mama, tuna kwetu sasa tunaishi na watoto wake wangapi? Wawili.
Wawili kwenye hicho kiwanja mlichopewa na wajomba.
Ehe, tunakaa pale ile shamba, sehemu nyingine tunalima ndio tunaweza kupata chakula. Shughuli nyingine ya mama ni kwenda kwenye mashamba ya watu kupalilia, kuvibarua, kulima. Sasa kwa sababu sisi tushakuwa wakubwa wakubwa, labda miaka 6 7 tushakuwa, mimi nishapata nguvu nguvu. Mama akaenda kabla hata hatujapata nguvu, mama akata anapalilia, sisi tunamsimamia mama yetu. Kwa hiyo ikafika wakati na sisi tukawa tunalima naye ili walau tupate chochote, maisha yaende. Tuko bado wadogo sana. Kwa huo muda wote hatumjui baba. Kumbuka baba aliondoka mimi nikiwa na mwaka mmoja pia, siwezi kumkumbuka.
Miaka 8 bila baba.
Na wakati huo hata hakuna ndugu wa upande wa baba pengine tunamuona anakuwa karibu na sisi, hakuna. Kwanza ilikuwa ni mbali mbali, kwa sababu kumbuka kwa mama ni Dareda Mission nyumbani kwao. Wakati huo kwa baba ni kijiji kinaitwa huko Endagweriroda, ni mbali, yani ni kama kutoka hapa Arusha pengine na Bomang'ombe.
Kwa maana ya mpakani mwa Arusha na Kilimanjaro.
Yani ni mbali, ni mbali unasafiri. Kwa hiyo tulikuwa hatuna ukaribu na upande wa baba.
Wa baba.
Kwa bahati nzuri ikatokea mamangu akapata mtoto wa tatu nyuma yangu.
Na hapo nyuma,
Tukapata mtoto wa tatu nyuma yangu. Automatically yule hawezi kuwa baba.
kwa sababu baba miaka 8 hajawahi kuonekana.
Yes. Kwa sababu baba miaka hiyo hatujawahi kumuona baba. Baba aliondoka 82. Kwa hiyo huo hapo ni kwenye 80 kati ya 89
90 au 91 hapo.
kama hapo sasa. Mama akapata mtoto wa tatu nyuma yangu na ni wa kiume.
Mtoto wa tatu.
Mama alipopata mtoto wa tatu, yule mtoto baadaye hakukaa sana, alikaa kwa muda mfupi mdogo, bado mchanga, yule mtoto akafariki. Mtoto alipofariki yule mtoto, kifo cha yule mtoto kilikuja kuwa sababu ya sisi sasa, sisi kama ile familia kutuunganisha na upande wa baba tena, kwa sababu kifo ni maarufu. Ile taarifa za kifo zikatembea mpaka kwa upande wa baba, kule kwa babu sasa.
Ndugu wa baba kule kwa kina babu, baba wadogo wakubwa.
Baba yeye kupata taarifa ni ngumu, kwa sababu hatujui yuko wapi.
Wapi?
Tunajua tu jeshini, hatujui ni jeshini ni wapi, hatujui ni wapi. Kwa hiyo sasa ile taarifa zikafika upande wa wapi? Wa babu.
Wa baba. Babu mzaa baba.
Mza baba sasa. Kwa hiyo ikabidi babu atume baadhi ya watoto wake wengine ambao ni kaka zake na baba yangu ambao ni baba zangu wakubwa na mama yake mzazi na baba ndio walioshiriki huo msiba. Wakatoka huko walikotoka wakaja mpaka hapo. Wafika pale, kwa mila za kwao hawakutaka hata yule mtoto azikwe pale, walitaka yule mtoto akazikwe kwenye familia yao, kwa sababu mila za kule bana, ukishakuwa na mke ikatokea yule mke hata angepata mtoto na mtu mwingine,
Hata kama mzungu mchina huko.
maadamu bado yule mke anatambulika kwa jina la mke wa fulani, yule mtoto ni wa fulani tu. Kwa hiyo sasa yule mtoto alikuwa bado kimila za kule kwetu alikuwa anatambulika ni wa kwetu tu. Hawasemi kwa sababu alipatikana wakati baba hayupo, wao hawakutaka kujali hilo. Kwa hiyo wakataka kuchukua ule mwili wa marehemu wakazike wapi? Upande wa ubabani huko. Lakini bibi akasema, mzamama akawaambia, lakini hiyo eneo analokaa huyo binti na watoto wake hapo pia ni kama kwao. Hiyo nyumba mpaka sasa hivi inatambulika ni kwa Leonardi, kwa sababu tu huyu binti hajaolewa, mume wake ni yule yule, hata kama hayuko hapa bado sisi tunatambua ndio mkwe wetu. Kwa hiyo hapo pia ni kwenu, mna haki ya kuzika hapo au mkachagua pa kumzika kwingine. Kwa ile familia ya upande wa baba alivyojiridhisha kwenye hilo, Wakaamua kumzika mtoto pale pale. Wakaona hawana sababu, kama hapa ni kwetu, ni kwa kijana wetu, bado tuna haki ya kuzika pale. Wakamzika yule mtoto hapo hapo. Walipomzika hapo, baadaye yule babu yetu sasa mzaa baba huruma ndo akapata huruma kuhusu sisi, kwamba kumbe yule mwali wa kijana wangu hajapenda kwenda kuolewa, ameamua kupambana na wajukuu zangu ambao ni watoto wa kijana wangu. Nina kila sababu ya kumshika na kumuokoa na kumsaidia. Kwa hiyo akatuita, akamuita mama yangu pamoja na sisi. Tukatoka sasa kutoka Dareda kwenda kusikiliza wito wa nani? Hiyo ni baada sasa mazishi yashafanyika, sasa tushakaa na tushatulia. Tukatoka kule Dareda tukaenda kwa nani? Kijiji kingine hicho sasa. Tumeenda huko sasa kwenye hichi kijiji cha babu. Babu akamwambia, binti yangu, kwa kuwa tu umemheshimisha mtoto wangu, mpaka leo wewe unatambulika kama mkwe wangu, so bado hujaolewa kwingine, bado unamvumilia na watoto wako. Kwa hiyo sasa mimi nimeamua ukae karibu na pale nyumbani ili nikuangalie kwa karibu, kama kuna shida nini tuweze kuangaliana, nikutunze na wajukuu zangu wasiteseke tena. Kwa hiyo yule babu yangu alikuwa ni mzee mmoja maarufu kwa kule kijijini kwake, maarufu sana. Ana eneo likubwa, ana eneo kubwa sana. Kwa hiyo ile kiasi kikubwa cha maeneo yake ilikuwa porini, ikabidi watafutwe watu wafeke, wakafeka. Wakati wanafeka, si tukawa tunakaa tena kwa baba mwingine, tunakaa tumejiegesha kwa baba mkubwa, sasa tunakaa. Kwa hiyo tunakiishi na mama yetu. Sasa tuko wangapi sasa? Tuko wawili wao, mimi na huyu mdogo wangu, yule mwingine si ndo alifariki, tumemzika Dareda. Sasa mama akajengewa kinyumba tena kidogo kidogo cha miti. Babu sasa, ndo alitafuta mtu akajenga hiyo nyumba. Nyumba ilipojengwa hiyo nyumba ya miti miti, mamangu akaambiwa sasa ingia pale na watoto wako, hapo ndo kwenu sasa. Kaa na watoto wako hapo. Mama akaingia pale na watoto wake. Sasa kwa sapoti zaidi tukapewa na bibi mzaa baba, ambao sasa kumbuka baba yangu ni mtoto wa mwisho pia kwa kwao pia. Kama ambavyo mama pia ni wa mwisho kwao. Wazazi wangu kwao makwao wao ni wa mwisho mwisho. Kwa hiyo tukawa tunakaa bibi yetu mzaa baba, mama na sisi watoto kwenye ile nyumba. Sasa kumbuka ile nyumba ya mama ya Dareda, ikabidi mama aende sasa akakabidhi ile nyumba yake kwa kaka yake aliyepakana naye.
Mmeiacha. Kama niangalizie hapa.
Akamwambia, bana kakaangu bana, mimi kwa wakwe zangu wameamua kunichukua. Kwa hiyo sasa hii nyumba yangu na hii eneo langu naomba nikukabidhi unitunzie. Siku nikipata nguvu watoto wangu wakiwa wakubwa watakuja kuliendeleza. Sawa sawa, mama akakabidhiana na ile kuaminiana tu, damu moja, ndugu ndugu, hamna cha kusema mnaandikishana la nini. Mama karudi wapi? Huko Riroda baba. Enda gwe.
Enda kweli. Nafikiria tuweke pause hapo.
Yes.
Mtazamaji, nikujuze kitu kimoja. Wakati tunaweka pause kwenye hiyo sehemu ya kwanza ya The Unique Story nikiwa na ndugu yangu Bayo hapa. Sehemu ya pili na huko tunapoendelea kuna msingi mkubwa sana wa simulizi yake. Hili eneo ambalo wanapewa na babu linakuja kumsababisha yeye anapelekwa polisi na anafunguliwa mashtaka. Lakini pia hili eneo ambalo mama yake alipewa na wajomba akalirudisha kwa mjomba akisema kwamba hili nalirudisha kwa sababu naomba unitunzie kwa sababu tayari nimepewa eneo jingine huku kwenye familia ya mume wangu. Pia na lenyewe lilimletea shida kiasi kwamba ilibidi kesi iende polisi. Huko mbele tutakuja kujuzana sana. Hii ni sehemu ya kwanza ya The Unique Story. Mimi naitwa Korumba Le Babas. Endelea kufuatilia mwendelezo wa sehemu ya pili ya vipindi hivi ambavyo vina simulizi halisi za maisha, ambapo tunasema kwamba my life is a true story, kwamba maisha yangu mimi ni simulizi ya kweli na ya uhakika. Lengo ni watu wajifunze, waamke, uone kwamba kuna watu waliwahi kupambana na changamoto hadi wakapata nafasi ya kuja kuhojiwa na kuwa mashuhuda wa simulizi zao ili kubadilisha maisha ya watu wengine wanaotutazama na wanaotusikiliza. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri, tukutane tena sehemu ya pili.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.